Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio yake bora, lengo kubwa ni kuletea taaluma na maalumati yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya yote, naomba tutangulize maamkizi na salamu bora kabisa kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, vipi hali?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah, nikikuona nakuwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana.
Sahih kabisa.
Mashaallah, mashaallah. Naam ndugu mtazamaji, sasa tumeshamaliza kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa leo nataka nikupe taaluma. Lengo kubwa nataka nikufikishe taarifa kwamba kuna jambo alilianzisha Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Jambo hili ni maalum sana kwako wewe ambaye ukitaka kushiriki na kujisajili katika jambo hili adhimu kabisa. Ni muhimu sana wewe kama wewe kufuatilia kwa kina katika kipindi hichi na kutambua ni mambo gani yanakupaswa wewe kuyalingania ili na wewe uweze kupata utaratibu huu uliokuwa bora kabisa. Jana ametuelekeza Dr. Sheikh Yusuf Diwan kunako majina ya mtu, nchi aliyopo pamoja na mkoa anaokaa na kazi au biashara anayoifanya, ni utaratibu gani unaweza ukafanyika ili mambo yake yaweze kwenda vizuri kabisa. Sasa hapa kuna maswali mengi yameulizwa na ndugu watazamaji. Je, katika utaratibu huo kutakuwa na dua ya aina gani? Sasa hapa na mimi naomba nimuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Je, katika utaratibu huu, katika majina yangu aidha na nchi niliyopo pamoja na mkoa niliyopo, hii biashara ninayofanya au na kazi ninayofanya mimi, ni dua gani hasa naweza nikaifanya nikafanikiwa? Kwa sababu inawezekana mimi nipo hapa Dar es Salaam, hususan katika nchi ya Tanzania, nafanya biashara labda ya magari, lakini mimi kila kati nikiagiza magari yanakaa ndani ya miaka miwili mitatu, lakini wenzangu mwaka tu au miezi 6 wameshafanikiwa, lakini kwa nini mimi sifanikiwi? Yawezekana kwamba je, utaratibu huu sijaufahamu vizuri au kuna maalumati gani katika dua hii naweza nikaipata na mimi nikaweza kafanikiwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa naomba Dr. Sheikh Yusuf Diwani, mimi pamoja na ndugu watazamaji, utupe maelekezo yaliokuwa bora, ikiwezekana na sisi tukimbilie jambo hili kwa haraka, na umetuambia kwamba ni watu 30 tu ndo wanaohitajika, na mimi nikihitaji niwemo.
Sahih.
Sasa nataka utupe maalumati haya ili mimi binafsi niweze kushiriki katika jambo hilo adhimu.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Tayyib.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, ni kweli kabisa tuna jambo adhim ambalo liko hapa mbele yetu, nalo ni dua mujarrabu sana kwa ajili ya watu 30 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kila mtu mmoja ambaye anataka kushiriki nasi katika dua hii, jambo la kwanza tutamuhitaji tupate majina yake, lakini kadhalika tupate jina la nchi alipo, lakini kadhalika jina la mkoa au mji anaoishi, lakini kadhalika na jina la kazi anayofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam doktor. Naam. Tayyib. Fanya.
Lengo la msingi ya kuyafanya hayo au kuhitaji hayo ni nini?
Mashaallah.
Ni kwa sababu katika majina ya watu fihi najahu kulli shay'in, yani zile herufi zinazotamkia majina ya watu ndani yake kuna kufaulu kwa kila Kitu.
Tayyib. Kitu.
Lakini kadhalika wafihi fasadu kulli shay'in, lakini na ndani ya zile harufi zinazotamkia majina ya watu ndani yake kuna kuharibika kwa kila jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wanaishi katika miji au katika nchi na miji mbalimbali ambapo ilitakiwa wang'are, ilitakiwa wawe wapo juu sana kimafanikio, ilitakiwa wawe juu sana katika kufanikiwa katika malengo anayoyaendea, lakini bahati mbaya sasa wamejikuta wako duni sana.
Tayib.
Hapa ndipo ambapo tukawa tumeandaa hii dua maalum biidhnillah kwa watu 30, na toka tumewaeleza watu yani hisabu ya kukimbilia katika kukamilika ile idadi ya watu 30 inakwenda kwa kasi mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapa ndipo penye mafanikio yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio kila mtu anafaa kwa dua fulani ikawa tayari inafaa, la, ingekuwa ni hivyo sote tungekuwa katika mambo yaliokuwa mazuri kabisa biidhnillah.
Mashaallah. Allahu akbar.
Nitatoa mfano wa jina langu.
Mashaallah.
Mimi naitwa Yusuf, lakini inawezekana Yusuf mimi ninaishi katika nchi inayoitwa Ujerumani.
Tayib.
Natoa mifano hiyo.
Naam.
Lakini kadhalika ninaishi Ujerumani katika mji unaoitwa Stuttgart. Lakini kadhalika kazi yangu ninayofanya nikiwa katika nchi ya Ujerumani katika mji wa Stuttgart, basi kazi ninayofanya tijaratu thamara, biashara ya matunda.
Matunda.
Umeona vitu vingapi hivyo? Vinne.
Vinne.
Kwa maana jina langu Yusuf, nchi ninayoishi Ujerumani, lakini mji ambao ninaoishi na kufanyia kazi zangu Stuttgart, lakini kadhalika yani jina la kazi ninayofanya katika mji wa Stuttgart ninafanya kazi ya tijaratu thamara, biashara ya matunda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ujerumani. Stuttgart. Biashara. Tamara. Matunda. Watala. Naam.
Sasa hapa tunataka tuone ni namna gani mimi Yusufu ninaishi katika nchi ya Ujerumani na katika mji wa Stuttgart na biashara yangu ni matunda, nawezaje, ni dua gani muwafaka nikifanya au nikifanyiwa hiyo, basi nitang'ara pale Stuttgart, nitang'ara katika biashara yangu na natija itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Naam.
Kwa hiyo nawe unafanya kazi katika wizara, unayefanya kazi katika idara, unayefanya kazi katika kampuni, unayefanya kazi katika masani, viwanda na mfano wa hayo, taratibu ni kama hivi ambavyo nitakavyozielekeza biidhnillah. Orodha ya watu 30 tu ndio ambayo watapata ofa ya sisi kuwafanyia biidhnillah. Popote ulipo, matokeo mazuri utayaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Naam.
Naanza katika utaratibu ufuatao.
Tayib.
Al-akhi Sheikh Ahmad Yusuf, ukichukua jina la Yusuf tunaliandika katika lugha ya Kiarabu.
Karibu.
Wewe hapo ulipo unaweza ukaandika kwa lugha yako pia, hiyo inakwenda sawa sawa, haina shida pia.
Naam.
Lakini kwa kuwa maalumati tunayoyatoa yanatoka katika lugha fasaha ya Kiarabu, basi tutatamka katika mfumo wa lugha ya Kiarabu na taratibu zake, nawe twende sambamba katika hilo.
Kiarabu.
Ukiwa unahitaji kuwa ni mmoja, tutafute kwa namba zetu hizo unaziona, alafu tukupe utaratibu hivi sasa. Nawe jisajili pamoja nasi, kwa sababu ukidilei watu wanakaribia kufunga hesabu ya watu 30 na habari itakuwa imeishia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Wataala. Naam.
Neno Yusuf ukilitazama utakuta lina harufi nne, kwa maana ye, wau, sini na fe. Kwa maana ni jina lenye harufi ngapi?
Nne.
Nne, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Andika hapo namba 4, twende sambamba uone namna gani Yusuf anakwenda kung'ara katika nchi ya Ujerumani na katika jiji la Stuttgart. Nawe hapo ulipo uone namna gani utang'ara katika jiji lolote utakapokuwa, nchi yoyote utakapokuwa, lau taratibu zitapitwa kwa ufasaha na ufanisi uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika andika neno Ujerumani katika lugha ya Kiarabu, utaandika alifu, utaandika jimu, utaandika ye, utaandika re, utaandika mim, utaandika alifu, kisha utamalizia na nuni. Ukizihesabu hizi harufi bila shaka utapata ni harufi 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Yusufu harufi zake ni ngapi? Ni 4.
4,
Ujerumani harufi zake ni 7, lakini mji ninaoishi na kufanya shughuli zangu unaitwa Stuttgart.
7, Stuttgart.
Sasa mji huu wa Stuttgart nao tunaandika Stuttgart, sini 1, t 2, wau 3, t 4, aghaini 5, alifu 6 na t 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Maana yake mji wa Stuttgart nao una harufi 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. 7.
Hapa nataka tuone namna gani wewe hapo ulipo, kama taratibu hizi zitafanyika vipi, unakwenda kung'ara, kuwa nyota, kuwa star, kuwa mtu ambaye katika kazi unayofanya kuwa ni mtu ambaye unaripoti mafanikio katika kila mara, kila idara, katika kila namna biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Hapa ndipo penye maalumati ambao wengi yamewapiga chenga katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Chenga. Hakika mwalimu.
Kwa tumeona Yusuf namba 4, Ujerumani namba 7, Stuttgart namba 7 biidhnillah.
7,
Tunachofanya tunajumlisha namba 7 ya nchi na namba 7 ya mji, tunapata 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
14,
Nini maana ya namba 14?
14.
Al-akhi Sheikh Ahmad, ili tuone namna gani Yusuf anakwenda kupaa, anakwenda kuwa juu, anakwenda kuwa na nuru, lakini kadhalika anakwenda kufanikiwa katika jambo lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam doktor. Naam.
Lakini kuna jambo la nne hapa nataka nilieleze. Huyu Yusuf katika nchi ya Ujerumani, lakini katika mji wa Stuttgart anafanya nini?
Stuttgart.
Tijaratu thamara, biashara ya matunda.
Matunda.
Hii biashara ya matunda maana yake utaandika T ni 1, jim 2, alifu 3, re 4, tau marbuta 5, alifu 6, lam 7, the 8, mim 9, re 10 na tau marbuta 11.
1,
Kwa hiyo yani ile jina la ile kazi ambayo ninayofanya ambayo ni biashara ya matunda imebeba harufi 11 biidhnillah.
matunda 11.
Andika pembeni hapo ili twende sambamba uone namna gani nawe zikipitwa taratibu za jina lako na mji mahala unapoishi, lakini kadhalika na kazi unayofanya wewe, unakwenda kuwa bosi, unakwenda kuwa mtu mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Narudi kwanza kwenye uchambuzi kidogo wa hizi namba 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tunasema kimaarifa almaana, kwa maana ya rakmi namba 14 ibaratun an maziji min ataqa, hiyo ni ibara ambayo yenye mchanganyiko wa namba mbili, na kila namba ina taqa, kwa maana ina energy maalum, kwa maana msisimko na mifumo ya umeme katika utamkaji wa hizo harufi ili kutengeneza mambo yaweze kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala, mashallah.
Naam. Hivyo katika mazingira kama haya, kwa kuwa hizi namba ni namba mbili ambazo zinatengeneza taqa, kwa maana zinatengeneza energy au zinatengeneza msisimko, lakini pamoja na mifumo ya umeme alihtizazia almurtabitatu bil arqami allati tatakawan minha raqmu 1 wa 4. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba zinapofungamana, maana yake inaonyesha ya kwamba ni mfungamano wa namba mbili.
Namba 2.
Namba ya kwanza ni namba 1 na namba ya pili ni namba 4. Kwa maana tunapata 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
4.
Na hii namba 1 kimaarifa ni raqamun kabirun, ni namba kuu au namba kubwa, na namba 4 kwa mujibu wa maalumati na taaluma ni namba ndogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndogo. Hapo mwalimu, nakuomba kidogo nikuulize swali.
Naam. Sahih.
Umetuchambulia vizuri sana, lakini hapa nataka nibaki katika mshangao, lakini naamini kwa sababu upo hapa, mimi na ndugu mtazamaji tutapata maalumati yaliyokuwa bora.
Naam. Naam. Sahih.
Umetuambia namba 14 tukazitawanya namba 1 kivyake na namba 4 kivyake.
Sahih. Na kivyake. Sahih.
Sasa hapo natuambia namba 1 ndio namba kubwa, namba 4 ni namba ndogo.
Sahih. Ni ndogo. Sahih.
Kwa nini namba 4 ina namba 3 hapa? Kwa mfano 2, 3 mpaka 4.
Sahih.
Alafu moja imesimama kama moja. Utuambie moja ndio kubwa, alafu 4 niwe ndogo.
Naam.
Kwa nini hapa?
Sahihi. Kwa sababu namba 1 ndiyo namba iliyobeba kitu kizima na namba 4 ni namba inayotokana na hiyo moja.
Allahu akbar.
Moja, watu wa balagha wanasema innal usayya innal asa minal usay. Siku zote fimbo ile ukiliona lifimbo likubwa linatokana na kafimbo kadogo, ndio kalikozaa lile lifimbo likubwa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ukubwa wa tunaozungumza ni ile arraqmun wahid, kwa maana namba 1 namna ilivyo ndiyo iliyozaa hizi 4, sawa, zilizopatikana katika mazingira kama haya.
Mashaallah. Na sasa nimekuelewa.
Lakini kadhalika ukijumlisha baina ya namba 1 na namba 4, hisabu inakuja namba 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
5.
Nataka uone hizi zote bado tunacheza katika Ujerumani na Stuttgart biidhnillah, kama jinsi ambavyo wewe ukijisajili na kujiunga nasi katika mashakili yako nchi yoyote utakapokuwa, pia nasi tutacheza na namba za nchi yako na mji unaoishi, ili mambo yaweze kwenda sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Stuttgart wa taala. Naam.
Naam. Katika mazingira kama haya, yarmuzu raqmu alwahidu ila albidayati aljadidi wanajah walwafa. Kitaalamu na kimaarifa, hii namba 1 ina ishara na inatoa dalili na kupaza sauti watu waisikie ya kwamba hii ina maana ya kwamba ni mwanzo wa kuyaendea mambo mapya, lakini kadhalika na ufaulu wa mambo mapya na utekelezwaji wa ahadi zenye mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam.
Maana yake wewe ambaye unaishi katika mji wa Stuttgart lakini katika nchi ya Ujerumani, una advantage kubwa katika unayoyaendea yafikie malengo na kufaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ila panatakiwa njia sahihi za mapito yake ziweze kupitwa ili uyaendee mafanikio yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ujerumani. Mafanikio yako.
Ndio maana tukasema hii ni fursa ya watu 30 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na watu wako mbio sana katika kujisajili.
Allahu akbar. Tayeb.
Hisabu inakwenda kwa kasi, ukidilei inawezekana nawe ukawa ni katika watu ambao hutapata fursa hii, kwa sababu hii ni ofa maalum. Kama utaitaka baada ya ofa hii itakugharimu gharama kubwa zaidi katika mazingira kama haya. Wasiliana nasi tukupe utaratibu, ingia katika orodha ya watu 30 kwa haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam.
Nini maana ya namba 4? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, namba 4 maana yake ni nini? Yataallaqu bilhaqiqati wattabiri ani dhati wa tasmimi wa binai lasasi qawiyatin lilmustaqbali walwala. Maana hii namba 4 ina uhakika na uhalisia uliokuwa bora kabisa wa kujenga misingi. Ndani ya misingi hiyo inaonyesha watu wakipita wanakwenda kuyavumbua mafanikio yao pale yalipojiweka hazina au yalipokaa kama hazina biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sasa. Naam.
Tunacheza katika mji wa katika nchi ya Ujerumani na katika mji wa Stuttgart biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Stuttgart
Hizi ni namba 2, namba 1 na namba 4, ambazo hizi namba 1 na namba 4 ambazo zinatokana na ile namba 14.
14.
Lakini kadhalika ukijumlisha 1 na 4 unapata namba 5 biidhnillah. Yumathilu raqmu alkhamis, hii namba 5 alfardiya walhurriyati alshakhsiya walistiqlal, inamaanisha ya kwamba Hapa huyu mtu ambaye atakayeishi katika nchi ya Ujerumani, lakini katika jiji la Stuttgart, lakini kadhalika akawa anajua zile njia namna ya kupita, huyu kwanza atakuwa huru katika kila anachokifanya, mmoja. Lakini jambo la pili, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, atapatwa na mabadiliko ya kimaisha. Yani lazima atabadilisha mifumo mizima ya maisha yake, min suil hali ila husni hali, kutoka katika hali duni, hali ngumu, na kwenda katika hali iliyokuwa vizuri.
Maisha yake. Nzuri.
Isipokuwa kinachotakiwa ni wewe kujua zile njia zinavyopitwa ili kuyafikia pale mafanikio yalipojiweka kama hazina ni mahala gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Gani? Naam.
Katika mazingira kama haya tumekamilisha neno au tumekamilisha jina la nchi kwa maana Ujerumani, na tumekamilisha jina la mji unaoitwa Stuttgart biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Stuttgart.
Sasa huyu ambaye yupo katika nchi ya Ujerumani, al-akh Sheikh Ahmad, lakini kadhalika anaishi katika mji wa Stuttgart, huyu anaitwa Yusufu.
Naam, Doktor. Stuttgart.
Sasa huyu Yusufu tumeona ni namba 4. Je, tunafanyaje biidhnillah ili huyu Yusuf sasa akang'are pale Stuttgart biidhnillah? Kama wewe ulivyo katika jiji la London unakwendaje kung'ara hapo ulipo biidhnillah? Au wewe uliopo katika jiji la Arusha au Mwanza au Dar es Salaam au Zanzibar unakwenda kung'ara kwa utaratibu wa hali ya aina gani? Hapa ndipo panahitaji maarifa, na ndio maana tukasema ni watu 30 tu ndio ambao watakaopata fursa ya sisi wenyewe kuwafanyia kwa maalumati yaliokuwa bora. Ni wewe kuwasiliana nasi kwa namba hizo, tukupe utaratibu utekeleze hivi sasa, kwa sababu hisabu inakwenda kwa kasi sana. Watu wanalithamini jambo na jambo, kwa nini lisiwathamini bwana?
Jambo litawathamini
Katika mazingira kama haya kheri inakwenda kupatikana. Kwa hiyo ukijumlisha hii namba 4 ambayo ndio namba ya jina la Yusuf katika namba 14, jumlisha 4, hesabu inakuja namba 18 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
inshallah. La Yusuf. 4. Tayib.
Hapo unakuwa namba 18, maana yake unakuwa umemchukua Yusufu, lakini umemchukua Ujerumani, lakini ukamchukua na Stuttgart. Wote sasa unaweka sehemu moja, watengeneze urafiki, watengeneze usuhuba, watengeneze neema, watengeneze faraja, watengeneze amani, watengeneze mafanikio kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Wa taala.
Unaona majambo jinsi yanavyokwenda. Sasa inakuja namba 18 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
18.
Kimaarifa, hii namba 18 inaitwa raqmul malik, ni namba inayotengeneza umiliki.
Allahu akbar.
Ni namba inayotengeneza nini?
Umiliki.
Umiliki. Wewe Yusuf unapatikana katika ardhi ya Ujerumani. Wewe Yusuf unapatikana katika mji wa Stuttgart katika ardhi ya Ujerumani.
Naam.
Sasa wewe lazima uwe na kitu kinachoitwa umiliki. Unatakiwa kumiliki nini?
Nini?
Hili ndo swali la msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mazingira kama haya.
Wa taala.
Yaani maana yake tunasema huyu anapotengeneza umiliki, na hapa kuna fardia. Tukizungumza fardia namba 18, maana yake kuna 1 na kuna 8. 1 na 8, maana yake ukijumlisha 1 na 8 unapata namba ngapi? Namba 9.
Wa 9.
Sasa hii namba 9 maana yake ni nini biidhnillah? Kuna makubwa hapa nitakuja kuyaeleza katika kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Tunakwenda kwa haraka haraka.
Naam.
Lakini kadhalika huyu Yusufu ambaye yeye ni namba 4, ambaye anaishi katika nchi ya Ujerumani ambayo ni namba 7, lakini anaishi katika ardhi ya Stuttgart ambayo ni namba 7 pia, ambapo ukijumlisha unapata namba 18. Huyu Yusufu ana kazi anaifanya pale Ujerumani, haswa katika jiji la Stuttgart.
Naam. Stuttgart, naam.
Anafanya pale kazi yake nini? Tijaratu thamara, biashara ya matunda.
Matunda, naam.
Ukitazama neno ili tijaratu thamara, ili ni namba 11. Kwa maana 18 jumlisha 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hisabu inakuja namba 29 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
11, 29. Wa taala. Naam.
Tazama sasa namba 29 inakupeleka wapi katika kitabu cha Qur'ani? Wapi ambapo hazina ya mafanikio ya Yusufu anayeishi Stuttgart katika jiji, katika nchi ya Ujerumani, inampeleka wapi katika Qur'ani akavumbua ile neema ambayo Ipo Stuttgart kwake, lakini hapa Stuttgart bado imejificha, bado kuna mazonge hapa na pale. Je, inampeleka wapi katika Qur'an ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa? Namba 29 biidhnillah.
29.
Hapa ndo kwenye password ya Yusufu, anaishi Ujerumani katika jiji la Stuttgart biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Stuttgart
Wewe unayenitazama unaishi mji gani? Unaishi nchi gani? Na je, hapo ulipo password yako ni nini inayokwenda kufungua yale matarajio yako na mafanikio yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Wasiliana nasi ili tukupe utaratibu. Ingia katika orodha ya watu 30 tu. Hii ni ofa maalum kwa watu 30. Wewe ukiwa 31 umekosa hiyo nafasi.
30.
Kwa namna hiyo biidhnillah, kimbilia haraka sana ndugu zangu katika ardhi ya Ufaransa tayari walishalithamini jambo haraka haraka, na kuna ndugu zangu katika ardhi ya Uingereza washalithamini jambo haraka haraka, na kuna watu katika ardhi ya Zanzibar hapo tayari walishalithamini jambo haraka haraka, na kuna ndugu yangu yupo katika ardhi ya Arusha, yeye kasema sitaki kudelay.
Allahu akbar. Mashallah. Mashallah.
Sasa watu wanakwenda kwa kasi sana katika ile orodha ya ofa. Kwa hiyo na wewe chukua jitihada za maksudi, ingia haraka ili usije ukapiga simu baadaye ukaambiwa tayari watu walishajaa. Kwa hiyo wewe tulia tu na hali yako namna jinsi ulivyo.
Naam.
29 ni nini?
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, hii ndo password inatupeleka katika Qur'ani kuvumbua ile hazina ya Yusuf anaishi katika nchi ya Ujerumani katika jiji la Stuttgart, lakini mwenye biashara ya matunda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam doktor. Ndio.
Password hii nitaiweka wazi katika darsa lijalo biidhnillah.
Allahu akbar.
Kimbilia sasa biidhnillah ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo, jisajili sasa, ni watu 30 tu. Ukichelewa shauri yako, umekosa ofa hii. Ukitaka ufanyiwe wewe kama wewe, basi ofa hii bila shaka itakugharimu gharama nyingi. Kuna kanuni nasema, in tushghili nasa taghram thamana, ukiwashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na majambo yako, lazima ugharamie thamani.
Tagharam thaman.
Hicho huwezi kukikwepa. Kugharamia thamani ni wajibu, yani lazima, ndio maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Wa ta'ala. Wallahi tunashukuru sana, shukran sana mwalimu wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Hakika mimi pamoja na ndugu mtazamaji tumeweza kufurahia na kupata maalumati na taaluma iliyokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji, hapa tumeona katika jina la Yusuf, lakini nchi anayokaa ya Ujerumani na mji aliyopo ya Stuttgart, na biashara anayoifanya ni ya matunda. Mafanikio yake kayapata kwa namba 29, lakini hapa kwa namba 29 ndo kidogo tumeweza kubaniwa hapa na mwalimu, lakini katuambia kwamba katika darasa linalokuja, na maana kwamba tusikose kufuatilia kipindi kijacho ili tupate taaluma ya hii namba 29. Je, ni utaratibu gani ambao unaweza kufanya sasa ili upate ile dua maalum ya wewe kuweza kuipata kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jitahidi kushiriki katika watu 30 na usikose katika watu hawa 30, kama alivyoweza kusema Dr. Sheikh Yusuf Diwan, watu wanapupia jambo na wewe jitahidi uweze kulipupia kwa kasi ya ajabu. Mafanikio yako yapo katika majina yako, yapo katika nchi yako, yapo katika mji unaokaa na katika biashara yako. Wewe unataka kuyapata, basi shiriki nasi.
Na hapa ieleweke vizuri al-akhi Sheikh Ahmad, si lazima mtu awe mfanyabiashara tu, maana kuna mtu mwingine anaweza akahisi labda hii ni kwa ajili ya biashara.
Naam. Naam. Kwa biashara tu.
Sio lazima awe mfanyabiashara, inawezekana ikawa ni mfanyakazi ima wa serikali au katika idara fulani au katika kampuni fulani, lakini huelewi elewi hiyo kazi yako inaendaje.
Ndio. Hakika. Mashaallah.
Unafanya kweli kazi, lakini manufaa hakuna, mizozo mingi, matatizo mengi.
Sawa sawa.
Na hata majumbani pia kuna mtu yuko na mkewe, lakini shida mtihani, kumbe ni mji mahala anapoishi taratibu hazijafanyika, ndio maana mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Sasa fursa ni kwako ndugu mtazamaji, uweze kushiriki nasi na mambo yaweze kwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa.
Tayib.
Namba zetu zinazopita chini ya skrini hapo, basi weza kuzichukua na kuweza kupata utaratibu uliokuwa bora, na insha Allah uweze kushiriki katika dua hii ya watu 30, ili wewe ukiwa ni mtu mmoja unafanyiwa ni kivyako tu, na sio kwamba itakuwa ni watu wote 30 kama alivyoweza kusema. Hapana, ni kwa namna ya jina lako jinsi lilivyo na namna ya mji wako na sehemu uliopo na kazi unayoifanya wewe.
Ndipo hapo ambapo utakapoweza kupata mafanikio yako. Niweze kukuambia kwamba mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa linalokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu akujalie ili kesho uweze kuwa pamoja na sisi katika maeneo haya haya na masaa yaliyokuwa bora haya haya biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.